جينا ننشد كربلاء مضيعينها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia katika usiku kama hunu wa leo kuwa tumekusanyika mahali kama hapa. Lengo na shabaha ni kukumbuka na kuadhimisha tukio lilotuka mwaka wa 61 katika uwanda wa Karbala juu ya al-Imamu Hussein, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi salam asema, tilka almajalisu uhibbuha rahima Allahu mra'an ahya amrana. Majalis kama hizi aliakizipenda sana. Hizi ni majalis ambazo mimi nazipenda. Mwenyezi Mungu atamrahamu, amhui yule ambaye kwamba atahuisha jambo letu. Kwa hivyo sisi hapa tuko katika kuhuisha msururu wa maendeleo na matokeo ya yale ambayo kwamba yalipatikana katika uwanda wa Karbala, maonevu na dhulma zilizofanyiwa al-Imamu Hussein pamoja na ahli baiti kwa jumla. Lakini hakuna kitu kikubwa kwa mwanadamu kama kujua, elimu, kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza mwanadamu juu ya viumbe vingine kwa sababu amempa uwezo wa kujua, amempa uwezo wa kuamua. Kwa hivyo mwanadamu mwida akiwa hajui huwa ni adui. Al-Imamu Ali alayhi salam asema, annasu a'da'u ma jahilu, watu ni maadui mwida lile jambo hawalijui. Kwa hivyo tatizo kubwa la mwanadamu ni kutojua, na akawa hako tayari kujua. Lakini ukiwa utakuwa ni mtu uko huru, una uwezo wa kujua na wataka kujua, basi bila ya shaka utakuwa tayari umeshajenga ndia ya kuweza kujiokoa na kujipeleka karibu na kile ambacho kwamba ni ukweli. Ni muhimu sana tumjue al-Imamu Huseini ni mtu gani. Tukishamjua ni mtu gani, tutakuwa hatuna tena umuhimu wa kutaka kujua aliyoyafanya. Tuyatafutie hukumu kwamba alifanya sawa, Kwa nini alifanya hivi? Haya yote yaja ikiwa hujamjua yeye ni nani. Lakini ukishamjua Al-Imamu Hussein ni mtu gani, ana cheo gani, ana thamani gani, hutokuwa tena na masala yale ambayo kwamba ulikuwa nayo. Sasa tumtizame mwanzo katika Al-Qur'ani Al-Karim. Al-Qur'anul Karim ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hakileti batil mbele yake wala nyuma yake, kimehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakiwezi kubadilishwa, hakiwezi kuongezwa wala kupunguzwa, ni hiki hiki kilioko, na ndiyo mfumo na muongozo wa Muislamu. Sasa tuiangalie Qur'ani yamzungumza vipi Al-Imamu Hussein. Tuanze na ayatu tathhir katika Suratul Ahzab aya ya 23. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijs ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Innama hii ni adatu hasr, yani yamaanisha kuwa kile kitakachozungumzwa ni hicho hicho na ndicho kilichokusudiwa, hakiingii kingine. Yuridu Allah, ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno irada, irada ya Mwenyezi Mungu yagawanyika vigawanyo viwili. Mara huwa ni iradatu tashri'iyya na mara huwa ni iradatu takwiniya. Inapokuwa ni iradatu takwiniya, huwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka jambo liwe lazima litakuwa. Inapokuwa ni iradatu tashri'iyya, huwa Mwenyezi Mungu ataka jambo liwe, lakini ameweka ni sharia, amekupa uwezo mwanadamu wa jambo lile kulifanya au kukataa kulifanya. Mwenyezi Mungu ataka watu waswali, ataka watu wafunge, ataka watu wakiwa wana uwezo wende wakahiji, ikiwa hawakwenda atakuwa anshindwa? La, hii ni iradatu tashri'iyya. Lakini iradatu takwinia ni ile kun fayakun, kuwa jambo likawa. Sasa hapa Mwenyezi Mungu yuridu, ataka kwa iradatu takwinia, kisha ametumia lafdhul jalala aljamiu lisifati lkamal waljalal, jina la Allah. Yuridu Allahu, ataka nini? Liyudhhiba ankum rijs, kuwaondolea nyinyi uchafu, kuwakinga na uchafu, yani uchafu wa aina yoyote, arrijs kwa maana yoyote ile isifike kwenu nyinyi. Watu gani? Ahlal bait, watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ahlal bait imetiwa fataha, khudhifa minhu ya nidai litadhimi, bado watukuzwa, yani enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Awaondolea kitu kinachoitwa arrijs. Rijs ni uchafu, uchafu wa kifikra, uchafu wa kiakhlaqi, uchafu wa kiakida, uchafu wa aina yoyote hauna nafasi katika ukumbi wa watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Kisha si tu wayutahirakum, na awatwahirishe nyinyi Tathiran, kuwatwahirisha. Hii ni taakidi. Kisha tathiran ina tanwini. Tanwini hii ni ya nini? Ni ya mubalagha. Tanwinu huu ni tanwinu lmubalagha, kuonesha kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu amewapa taadhima na utukufu, hakuna lugha nyingine zaidi iliyokuwa itaweza kutumiwa wanadamu waifahamu zaidi ya lugha hii ambayo kwamba ni kwa kadiri ya akili za mwanadamu. Lakini Ahlul Baiti wako juu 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 zaidi ya hapa. Sasa ilipoteremka aya hii, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyopokewa katika Sahih, ukenda katika Sahihi Muslim, ukenda katika Tafsiru al-Qurtubi, ukenda katika vitabu vingine vya Kisuni, utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuifasiri aya hii alimuweka Bibi Fatima, al-Imamu Ali, al-Imam Hasan na al-Imamu Hussein, na yeye akawa ni watano, akajifinika kishali, kisha akamwomba Mungu, Allahumma, ewe Mola wangu, haulai, hawa ndio watu wangu, idhhab anhum rijs wa tahhirhum tathira, waondolee uchafu na uwatwahirishe, watwahirike, hawa ndio watu wangu. Kisha Bwana Mtume hakukoma hapo, akawa kwa muda wa miezi 6 yuenda akirudi katika nyumba ya Bibi Fatima akiwapigia ukelele, akiwaambia ya ahlal bait, as-sala as-sala. Lengo na makusudio ni kuwafahamisha watu na umma utukufu wa watu hawa, mmoja akiwa ni al-Imamu Hussein. Na kwa aya hii imeonesha kuwa hawa walioingia hapa ni masumin, ni mutahharin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi, amewatakasa na madhambi, amewapa kitu kinachoitwa isma. Kitu kinachoitwa isma ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu, mtu yule kwa kitu hiki hawezi kufanya madhambi, lakini haina maana ya jabr, ni elimu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye kwamba amempa isma humpa ufumbuzi wa kuyaona mambo yalivyo, akayaona madhambi yalivyo mabaya na uchafu wake na hatari yake, akawa atayaepuka kwa kuwa ameyajua namna yaliyo. Ndio mmoja alimuuliza al-Imamu Jaafar as-Sadiq kwamba hivi wewe hujatamani hata siku moja hata kufikiria kumwasi Mwenyezi Mungu? Al-Imamu akamuuliza, iko siku hata moja wewe umeingia choni ukatamani kukila choo chako ama kufikiria kukila? Kamba sijawahi. Akamwambia, basi yale madhambi na maasia kwetu sisi ni machafu zaidi kushinda iko choo unachokiona wewe. Kwa hivyo ni ile ilmu na maarifa ya waliopawa ndicho kitu ambacho kwamba chawalinda, hawawezi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja akiwa ni al-Imamu Hussein, ni mmoja katika waliotakaswa tena kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa ni katika ahlu baiti Rasulillah. Sasa mtu kama huyu mwenye utukufu kama hunu, wewe watarajia afanye nini wakati anapoyaona mambo yameharibika?
Ahlul Bait katika tarehe ya Uislamu, Waislamu walivyoinukia kwa mafunzo ya Bwana Mtume, walikuwa ni watu wakipendwa, walikuwa ni watu wakiheshimiwa, walikuwa ni watu wakitukuzwa. Mambo yalikuja kuharibika, wakakosewa, wakafanywa waliofanya baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka katika ulimwengu na watu kukataa kufuata yale ambayo kwamba alikuwa ameyaagiza yafuatwe. Lakini ahlu baiti Rasulillah ni watu ambao kwamba ni lazima, ili wewe uwe ni Muislamu kweli, ili wewe uwe ni muumini kweli, ni lazima uwataadhimishe, ni lazima uwapende na ni lazima uwafuate. Bila ya kuwapenda wao, bila ya kuwafuata wao, bila ya kuwa nyuma yao, hamna dini. Na haya ni mapokezi yamepokewa katika vitabu vinavyotegemewa na ndugu zetu. Rawa al-Bazzazu wa Tabrani anna al-Hasan ibn Ali alayhi salam khataba yawman faqala. Huyu ni mwanachuoni wa madhhab ya al-Imam Shafi'i, amepokea katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ithafu bihubbi al-Ashraf, sahifa ya 17 mpaka sahifa ya 18. Asema al-Imam Hasan aliinuka siku moja akahutubu. Katika hutuba yake asema, man arafani fakad arafani, anijuae mimi anijua, wa man lam yaarifuni, na asiyenijua, fa ana al-Hasan ibn Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana ibnu al-Bashir, mimi ni mtoto wa yule ambaye kwamba alikuwa akibashiria watu pepo. Ana ibnu Nadhir, mimi ni mtoto wa yule ambaye kwamba alikuwa akiwahofisha watu na moto. Ana ibnu ahli lbait, mimi ni yule ambaye kwamba ni mtoto wa ahli lbait, alladhina, ambao kwamba iftaradha Allahu mawaddatahum ala kulli muslim, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kuwapenda kwa kila Muislamu. Wa anzala fihim, na akateremsha kuhusu watu hao, kulla as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, siwaombi malipo yoyote kwa kazi niliyoifanya, ila ninachokitaka ni muwapende watu wetu, muwapende jamaa zangu, watu wa nyumbani kwangu. Waman yaktarif hasanatan, na mwenye kufanya lema, nazid lahu fihi husna, tutamzidishia wema. Alimamu asema fa iqtirafu lhasanati mawaddatuna ahlul bait, kufanya wema ni kutupenda sisi ahlul bait. Na ahlu baiti Rasulillah wagawanyika, kuna wanaoitwa ahlul kisa, kuna wanaoitwa ahlul bait, kuna na dhurriyatu ahlul bait, kuna wanaoitwa sayyid, kuna anaitwa sharif, kuna na anaitwa mirza. Ahlul kisa ni hawa watano: Bwana Mtume, Alimamu Ali, Bibi Fatima, Alimam Hasan na Alimamu Hussein. Alu Muhammad ahlul bait ni maimamu 12. Dhurriyatu Rasulillah ni hawa tunaoishi nao ambao kwamba ni masada. Hawa wagawanyika vigawanyo vitatu. Yule ambaye kwamba babake na mamake ni sharifu huitwa sharifu.
Yule ambaye kwamba babake ni sharifu mamake si sharifu huitwa sayyid. Yule ambaye kwamba mamake tu ni sharifu babake si sharifu, huyu wahamo katika Ahlul Bait, lakini huitwa Mirza. Hivi ndivyo vigawanyo vao. Watu kama hawa ambao kwamba wamelazimishwa wapendwe, wamelazimishwa watukuzwe, na imefanywa malipo ya dini, yani dini tulionayo malipo yake na ujira wake ni kuwapenda wao. Ilikuwaje wawe watu kama hawa sasa ndio wenye kudhulumiwa, ndio wenye kuonewa? Ni jambo la kushangaza, kwa sababu haya yaliyompata al-Imamu Hussein yalimpata baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufa kwa miaka 50 tu. Umma ule ule uliokuwa pamoja na Mtume, watu wale wale waliokuwa wakiswali pamoja na Mtume wakaweza kufanya kitendo kama hiki. Bila ya shaka ni kuwa mambo yalikuwa yameharibiwa, na hii ni ile al-inqilab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ile al-inqilab, watu kuwata kufuata ule muongozo aliokuwa ameupanga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, matokeo yake yalizaa haya ambayo kwamba yaliyopatikana kuja kuuliwa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena mjukuu ambaye wakati kama ule hakukuwa katika ardhi hii na mtu yoyote ambaye kwamba alikuwa ni mjukuu wa Bwana Mtume safi zaidi yake yeye. Watu wote walikitamani kumwangalia Mtume au kumuona Mtume, walikimtizama yeye. Mtu kama huyu ikawa itakuwa ni moja katika mawili, ni ima akubali kuingia tini ya dhuli, kuusukuma Uislamu, amtii Yazid ibn Muawiya, au ajitolee ende akafe akiwa amesimama na izi yake. Kwa hivyo ikawa moja kwa moja Al-Imamu Hussein alayhi salam hana ndia wala uamuzi isipokuwa ni lile lile ambalo kwamba alitaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni imamu bimaana al-kalima. Tunaposema imamu, hatusemi mtawala aliyekaa katika kiti. Imamu ni mtu ambaye kwamba yeye ndiye hakim, yeye ndiye mufti, yeye ndiye kadhi, yeye ndiye kiongozi wa serikali, yeye ndiye kiongozi wa kisiasa, yani yeye ni kila kitu, na hakukuwa na mtu mwenye istihqaqi na sifa hizo isipokuwa ni al-Imamu Hussein alayhi salam. Kwa hivyo ikawa moja kwa moja ni lazima ajitolee kwa sababu ya kuokoa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ataanza vipi? Muawiya amekufa, ashapanga mipango na khila zake za kumweka Yazid kwenye kiti, kwa sababu mtu anaitwa Yazid hana uelevu wala hikma wala busara, ni mtu alikuwa fasik, ni mtu alikuwa na kila machafu. Lakini Muawiya kwa vitimbi vyake na khila zake aliweza kumkusanyia watu wenye akili za khila, wakambeba mpaka wakamfikisha mahali pale.
Al-Imamu Hussein akipata habari moja kwa moja yuwasema kuwa faala lislami salamu, Uislamu umekwisha, hakuna tena Uislamu. Idha btuliyatil umma bimithli Yazid, ikiwa umma hunu utaondwa iwe kiongozi wake ni Yazid, Uislamu umekwisha. Alikuwa yuko Madina, mji wa babu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaamua kutoka katika mji wake akenda kaburini kwa babu yake Bwana Mtume kwenda kuaga, akijua kwamba mimi natoka na sitorudi tena. Hakuna ile fikra kwamba ati al-Imamu Hussein akitoka kwenda kupambana na Yazid alikuwa ana fikra kuwa yeye yuenda kule kisha atarudi, ama yeye atashinda katika vita, atapigana vita ashinde kijeshi. Akenda akamzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuaga, akatoka. Sasa ikawa kuna wale watu ambao kwamba ni wenye kumnasihi, lakini vipi wenda kumnasihi na huku Bwana Mtume ashakwambia fala tukaddimuhum hum a'lamu minkum, musikae mbele yao, hawa wajua kuliko nyinyi, hawa wakiamua jambo ni nyinyi muwafuate. Lakini watu wakawa wenda kujaribu kumpa nasaha kwamba afadhali ukenda upande wa Yaman, hawa watu si wazuri, watakwenda kukuua, kwa nini utoke, utakwenda kuuawa, sisi twakupenda. Al-Imamu Husaini jawabu lake likawa ni inna Allaha yuhibbu an yarani qatila, radhi ya Mwenyezi Mungu na furaha yake ni kuniona mimi nimeuawa. Hii ni anukrani dhat, ni kwamba amejisahau nafsi yake katika kumuona Mola wake. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min awe. Hakujiona tena yeye, aangalia Mungu ataka nini, basi radhi ya Mungu iko mahali gani? Jamaa amwambia haya sawa, we umeamua, lakini wanawake na watoto wawatukulia nini? Usiwawate. Inna Allaha yuhibbu an yarahunna sabaya, Mungu ataridhika na atafurahi akiwaona hawa wametekwa ni mateka. Kwa hivyo mimi nenda nao hawa, siwawati. Al-Imamu Hussein awaambia watu, ala tarauna, hamuoni nyinyi, anna alhaqa la yu'malu bih, haki haifanyi kazi tena, hakuna tena haki, hakuna tena uadilifu, hakuna tena usawa. Wale waliokuwa watukufu leo wadhalilishwa. Wa anna albatila la yutanaha an, na ubatilifu hakuna mwenye kuuziwia tena. Haki haifanyi kazi tena, na dhulma yatanda kila upande. Liyarghaba almu'minu fi liqa'i llahi muhiqqan, natamani mwenye imani, mtihani mkubwa, ajitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akihakikisha kwamba yuenda kutana na Mungu, yani twenda kufa. Inni la ara almauta illa saada walhayata maa dhalimina illa barama, sioni mimi kifo mbele yangu ila naona ni suudi, ni kufaulu, kama kuishi chini ya dhulma. Yani afadhali nife lakini kichwa changu kiko juu, kama kuishi kiwa ninainamisha shingo. Al-Imamu Hussein sasa ikawa Yuwatoka kwenda kupambana na ukweli wa mambo yalivyo, akiwa yuwajua kama yuenda kufa, kwa sababu habari za yeye kufa zimetangazwa kutoka siku akizaliwa. Hata Alimamu Ali alayhi salam alipokuwa yuwatoka katika Ghazwatu Siffin, alipita katika uwanda wa Karbala, akalia yeye, wakalia na waliokuwa pamoja na yeye. Kisha akaonesha kwa alama akisema, hahuna mahattu rihalihim, hapa watapiga magoti ngamia wao, hapa watamwagiwa, zitamwaga damu zao hapa. Yani akawa yuwaeleza ile namna mambo yatakavyotokea. Kwa hivyo Alimamu Hussein alikuwa ajua na yajulikana kuwa yeye yuwatoka kwenda kufa shahidi. Kwa hivyo wale ambao kwamba ni waumini, angalia, liyarghaba almu'min, natamani mwenye imani atamani nini? Fi liqai llahi muhiqqan, kwenda kukutana na Mungu akiwa yuamini kwamba yeye yuwaitetea haki. Hakuna kitu kizito kama haki. Haki ni tabu kuiona mpaka ukusudie kuitafuta, na ukisha kuiona haki ni kazi nyingine kuikubali. Waweza kuitafuta siku ukiona ukawa huitaki, kwa sababu haiovani na matakwa yako na hawa ya nafsi yako. Na waweza kuiona na ukaikubali, lakini kisha ukashindwa kudumu nayo, ikakutoka ndiani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa atuambia, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, usianani juu ya haki, si tu kisha na kusubiri, yani we kubaki katika haki mpaka uwe utakuwa una kitu kinachoitwa as-sabr. Vipi leo mjukuu wa Bwana Mtume, kipenzi cha Bwana Mtume, mtu mwenye kila ubora na utukufu, anayemjua Mungu, awe atatoka katika umma? Ukisikia zamani dola ya Kiislamu usifikirie kama sasa kuambiwa Saudia, Iraki, Kuwaiti, zote zile Irani ile yote ilikuwa ni dola moja tu. Kwa hivyo leo uambiwe kwamba Al-Imamu Hussein watu waliomfuata 82 au 83. Hebu jaribu kutasawar watu wale walikuwa wako katika hali gani? Watu wale walikuwa wanatengezwa kiasi gani? Mambo yalikuwa yameharibika, umma ulikuwa ushakufa. Na ndipo Al-Imamu Hussein akajua kuufufua umma huu, lilobakia ni mimi tu kujitolea. Sasa hapa kwataka jambo ambalo kwamba litakuwa ni lenye mshtuko, jambo zito lenye kuweza kuwaamsha watu hawa ambao kwamba dini hawana tena. Hata leo ukenda katika Sahihi al-Bukhari, hapo hatujafika kwa Muawiya. Baada ya mtume tu kuondoka, kuna sahaba aitwa Abu Darda aliingia nyumbani kwake akiwa amenuna mtana. Mke wake akamuuliza una nini? Akamwambia, wallahi sikumbuki lolote katika mambo yaliyokuwa yako wakati wa bwana mtume, ila naona yambadilishwa badilishwa. Yule mke wake akamwambia, hata hii swala utakao kuswali sasa hivi? Abu Darda akamjibu, wallahi ghayaru fiha ma ghayaru, hata kwenye swala washabadilisha badilisha. Kwa hivyo al-Imam sasa akawa ni lazima ajitolee, lakini na ni lazima aeleze mapema, kwa sababu alijua kutakuja wakati, zama zitapita, watu watakuja kuhuji, kuuliza alitoka kwa sababu gani, lilompeleka nini, alikuwa hana jeshi kule, kulikuwa kuna jeshi kubwa, kwa nini alikwenda? Kwa hivyo Al-Imamu Hussein akawa ni lazima akianza tu ile rihla yake Aianze akiwa ameiweka wazi. Inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi. Mimi sikutoka ashiran, kwa ushari, wala batiran, wala mimi sikutoka kwa sababu ya kujisikia kwa gogi kuwa mimi ni mwane fulani. Manake ikiwa ni kwa nasaba, kwa mtu alozalika katika ardhi hii, hakuna mtu mwenye nasaba katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya nasaba ya Al-Imamu Hussein. Babake ni Al-Imamu Ali, mamake ni Bibi Fatima alayha salam, ndugu yake ni Al-Imam Hasan, babu yake ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nani utakayemleta katika ulimwengu? Al-Imamu Ali ni bora kuliko Al-Imamu Hussein, Bwana Mtume ni bora kuliko Al-Imamu Hussein, lakini Al-Imamu Ali hana babu kama babu yake Al-Imamu Hussein. Lakini ye hakutoka kwa sababu hizo kwamba mimi mwane fulani, mimi ni mtu fulani, mimi nina cheo fulani. Wala mufsidan, wala sikutoka kwa sababu ya fasadi, kwenda kuharibu, kwenda kuchafua. Wala dhaliman, wala sikutoka kwa ajili ya kudhulumu. Yani mimi si dhalim, mimi si mtu mwenye majivuno na kujiona, mimi si mtu mfisidifu, mimi natoka nina lengo ambalo kwamba lanitoa. Wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi, kilichonitoa mimi ni kwenda kutengeza katika umma wa babu yangu. Yani kumeharibika, kwataka mtu akatengeze. Kwa hivyo mimi natoka kwenda kutengeza. An amura bil ma'rufi wa anha anil munkar, niamrishe mema nikataze maovu. Yani ilikuwa imfika wakati yale mema watu wakiyaona maovu, yale maovu watu wakiyaona mema. Kwa hivyo ulimwengu umeharibika, lazima kutoke mtu akaamrishe mema na kukataza mabaya. Lakini nendre mwendo wa babu yangu Bwana Mtume na babangu Al-Imamu Ali, an asira bisirati jaddi wa abi amiri lmuminin. Nyendo nitakazokwenda ni nyendo mbili, nitafuata mwendo wa Bwana Mtume babu yangu na nitafuata mwendo wa babangu. Ni kwamba uimamu na uongozi hauko mahali kwengine, uongozi uko katika Alu Muhammad, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza katika Qur'ani, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu ashatagua uongozi, uimamu, utume hautapatikana ila kwa ali Ibrahimu na alu Imran, dhurriyatan ba'dhuhum min ba'd wallahu samiun alim. Kwa hivyo mtukue mtu yoyote akiwa hako katika kizazi hiki, hakuna. Kwa hivyo imamu, kiongozi aliyetaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiongozi, watu wamfuate ama wasimfuate. Kama alivyokuwa mtume ni mtume, watu wamuamini au wasimuamini, wamtii au wasimtii. Wama ala rasuli illa albalagh, kazi yake ni kubalighisha. Na imamu ni imamu, ashataguliwa na Mungu na Bwana Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mukimfuata ni imamu na musipomfuata ni imamu, na yule ambaye si imamu si imamu hata mkamwandama nyote. Kwa hivyo Al-Imamu Hussein asema nitakwenda mwendo wa babangu na mwendo wa babu yangu.
Bwana Mtume na Alimamu Ali, kwa sababu hawa ndio wataule walioko katika msururu wa kuongoza. Sasa faman qabilani biqabuli lhaq, sitaki kukubaliwa kuwa mimi ni Alimamu Huseini tu. Nataka mtu akinikubali mimi anikubali kwa kuwa yuwakubali haki, na haki haijulikani kwa watu, haki ni haki tu. Katika Ghazwatu Jamal, upande hunu kuna Bibi Aisha radhiyallahu anha, upande hunu kuna Alimamu Ali alayhi salam. Mmoja amwendea Alimamu Ali, tuntatizika, huku kuna Ummul Mu'minin, huku kuna wewe Amirul Mu'minin, tuingie wapi? Jawabu alimwambia, i'rifil haqa ta'rifu ahla, ijue haki ni ipi, utawajua wenye haki ni watu gani. Haki watu sio kipimo cha haki. Na Alimamu Ali alayhi salamu asema, alaika bilhaqi, jilazimishe kuwa katika msimamo wa haki, wa in qalla awanuhu, hata kama wale wenye kuinusuru ni wachache. Wa iyaka walbatil, tahadhari kukaa upande wa ubatilifu. Wa in kathura ansaru, hata kama wenye kuinusuru batil ni wengi. Kwa hivyo Alimamu Hussein ataka kufuatwa, lakini kwa misingi ya kuwa yule mwenye kumfuata yeye yuwamfuata kuwa yuko kwenye haki. Na ni nani ambaye kwamba atakuwa yuko kwenye haki zaidi ya mtu ambaye kwamba ni maasum? Alimamu Hussein, Alimamu Ali, Alimamu Hasan, Bibi Fatima na Bwana Mtume, hawa kama tulivyotangulia kuzungumza kuwa ni watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatwahirisha. Wanapofanya jambo wengine ni kufuata, hakuna kuuliza kwa nini wafanya hivi, kwa sababu ni maasum. Mwenyezi Mungu amelazimisha watu wawatii, na Mungu anapolazimisha mtu atiiwe, itlaku twaa, ikiwa yule mtu aweza kufanya makosa, itakuwa Mungu ameamrisha watu wafuate maasiya. Kwa hivyo hawa ni haki tupu. Kwa hivyo Alimamu Hussein akitoka tu akawa tayari ashaeleza yuwatoka kwa misimamo gani na yuwatoka kwa malengo gani, na wenye kumfuata wamfuate kwa kipimo gani, na hakuna habari kwamba yuwatoka kisha atarudi. La, ni kama yeye mwenyewe alivyosema kumwambia Muhammad al-Hanafiya, man lahika bi istushhid, atakayenifuata atakufa, atakuwa shahidi, lakini na ambaye hatonifuata lam yablugh al-fath, hatopata fathi. Ni kwamba kifo kile kwa maangalizi yake na kwa maoni yake ni fathun mubin, ni ushindi. Kule kwenda kufa ndiko kushinda kwa Alimamu Hussein. Na ukitaka kujua ushindi wake, angalia kutoka siku hiyo mpaka leo, raghma unufi almunafiqin, majalisi ya Alimamu Hussein yako na yaendelea na yataendelea ila yaumil qiyama. Inshallah, panapo na majaliwa, leo tutatia nanga hapa, kesho inshallah tutaendelea pale ambapo kwamba tutajaliwa. Lakini ma aradtu illa al-islah, wala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بها